Katika vitu ambavyo ni vya muhimu kwenye maisha ambavyo unavifanyia maamuzi, kwanza, uamuzi wa kwanza ni kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Kumwamini Mungu na kumfuata, kumwamini na kumkiri, kwa lugha nyingine kuokoka. Huyo ni uamuzi wa kwanza wa muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa bahati nzuri au mbaya, kuliko uamuzi wa kwenda shule. Sawa? Alafu uamuzi wa pili wa muhimu sana au jambo la pili la muhimu sana kufahamu ni kufahamu kusudi la maisha yako hapa duniani. Sawa? Kwa hiyo mambo mawili. Lakini ukichukua na yale ambayo sio maamuzi yetu, kuna tukio lingine la kuzaliwa. Hilo nalo ni la muhimu sana. Kwa hiyo kila mtu unayemuona duniani, yoyote unayemuona duniani, kuna kusudi ambalo Mungu anataka alitimize hapa duniani. Tuko sawa? Kila mtu unayemuona hapa duniani kuna kusudi ambalo Mungu anataka alitimize. Na kwa mpango wa Mungu, Mungu huwa haleti mtu halafu ndo akatafuta kusudi. Mungu huwa anaweka kusudi kwanza, halafu ndo analeta mtu. Hata ukiona mtu amezaliwa sijui ukasema sijui ni single mother, sijui mama yake bahati mbaya labda alibakwa, au sijui mazingira sijui ilikuwa bahati mbaya au vyovyote vile, lakini Mungu ana kusudi na huyo mtu. Bwana asifiwe. Na kuna kusudi maalum ambalo Mungu analiweka kwa mtu ambalo anataka huyo mtu kwenye maisha yake alitimize. Sawa. Tukisoma kitabu cha Yeremia tunampata mtu anaitwa nani? Anaitwa Yeremia. Hebu tufungue kitabu cha Yeremia, mwenye Biblia hapo mbele asaidie. Kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari ule wa 5.
Bwana anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Naam. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Umepata eh? Kabla ya kufanyaje? Rudia.
Nasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Hem, turudie wote. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua.
kabla sijakuumba katika tumbo na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Na kabla hujatoka tumboni na alikufanyaje? Endelea.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sawa? Kwa hiyo Yeremia hakuwa mchungaji. Sawa? Yeremia hakuwekwa kuwa mfalme. Yeremia hakuwekwa kuwa kuhani. Yeremia aliwekwa kuwa nabii, alafu nabii wa mataifa. Very specific. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inawezekana wewe wakati Mungu anakuumba alikuweka kuwa daktari wa binadamu wa kutumia sayansi. Sawa? Inawezekana kuna mwingine Mungu alimuumba na aliweka kusudi lake ni kuwa mchungaji, mwingine kuwa nabii, mwingine kuwa mtu fulani kwa nafasi fulani kwa ajili ya kusudi hilo. Kusoma kitabu cha Isaya, Biblia inamtaja mtu mmoja anaitwa Koreshi. Sasa historia ya huyu mtu anaitwa Koreshi ni Isaya 45 kama sijakosea. Tusifungue, hatutasoma. Huyu mtu anaitwa Koreshi, Isaya anamtabiri, anasema kuna mtu atazaliwa, mtumishi wangu anaitwa Koreshi, mtumishi wa Mungu. Sawa, anamuelezea sifa zake zote na jina lake. Alafu unajua Koreshi alikuja kuzaliwa wakati gani? Koreshi anakuja kuzaliwa baada ya miaka 150. Can you imagine? Leo mtu anasimama hapa nabii, sawa? Mimi sasa Mungu amefanya kuwa nabii. Sasa nasema atazaliwa mtu ataitwa Dominic. Dominic fulani fulani. Huyo mtu atakuwa hivi. Atakuwa hivi na hivi na hivi. Sawa, nataja sifa zake. Atakuwa mkuu wa nchi, atakuwa rais wa Tanzania. Alafu atafanya 1 2 3, alafu mwaka wa kwanza unapita. Uchaguzi wa kwanza unapita. Miaka 5, miaka 10, si ndio? Tanzania ni chaguzi miaka 5 5, miaka 25, miaka 30, miaka 40. Watu wanaanza kusema kwa kweli alikuwa mtumishi wa Mungu lakini nadhani alipitiwa kidogo. Wanakuonea huruma. Wengine wanasema yule hakuwa mtumishi wa Mungu, muongo. Wengine wanasijua, si ndio? Miaka 100 inapita. Alafu miaka 150 ndo nazaliwa Dominic. Can you imagine? Kwa hiyo mipango ya Mungu ni ya muda mrefu. Kwa hiyo hapo wewe ulipo, wewe sio hauko hapo kwa bahati mbaya kabisa. Wewe ni wa thamani sana. Bwana asifiwe. Wewe ni wa thamani sana. Thamani sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije hata siku moja ukajidharau. Na kuna makusudi ya jumla ambayo Mungu ametupa wanadamu wote, lakini kuna makusudi ya kibinafsi sana, very specific, ambayo Mungu anataka wewe peke yako uyatekeleze.
Kwa hiyo naweza nikasema hivi, kuna kusudi ambalo Mungu anataka mimi Young Savior peke yangu ndio nilitekeleze. Hebu sasa hapo kwenye jina langu weka jina lako. Sema kuna makusudi ambayo, sema kuna makusudi ambayo Mungu anataka mimi Young Savior niyatekeleze. Sawa? Kwa kuna kusudi, yani kuna kitu ambacho Mungu alipiga hesabu zake akajua kwa miaka hii iliyopo wakati huu, miaka 2020 na kuendelea mpaka sijui mingapi, utahitajika kwenye dunia, utahitajika mtu ambaye atafanya 1, 2, 3, na huo uhitaji utakuwa na umuhimu sana. Alafu akasema sasa fulani, nenda ukafanyaje, ukazaliwe ili utimize hilo kusudi. Do you believe that? Unaamini hilo? Si ndio? Au unahisi tumetokea tu randomly, tumetokea tu tukazaliwa tu kwa sababu wazazi wetu wanataka tuzaliwe? No. Wazazi wetu possibly waliomba wapate watoto, lakini hawakuomba specifically akupate wewe. Si unanipata eh? Aliomba apate mtoto. Wazazi kweli walikuwa wanatamani mtoto, na ulipozaliwa wewe wakafurahi as if they were expecting you. Possibly they were expecting someone else. Lakini Mungu ndo anaamua kwamba huyu nenda kazaliwe hapa, alafu kusudi lako litakuwa hili. So that's the foundation. Sawa? Sasa kwenye kugundua kusudi kuna mambo mawili. Natamani niongee kwa muda mfupi alafu muda mrefu tufanye mazoezi. Kwa hiyo kuna makusudi makubwa mawili. Kuna makusudi ya jumla na makusudi mahususi au specific purpose. So there are general purposes and specific purpose. Kwenye makusudi ya jumla tunayaona kwenye Biblia, ambapo ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 26 hatutasoma mpaka wa 31, utaona Mungu akieleza kusudi la kumuumba mwanadamu. Mstari wa 26 anasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alafu akatawale. Hebu tusome 26. 1:26.
Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Naam. Naam. Amen. Kwa hiyo Mungu, kusudi la sisi kuumbwa wanadamu ni kutawala. Kutawala nini? Samaki, ndege, vitambaavyo na nchi yote. Sawa? Sio kutawala wanadamu. Natamani nifanye mapema kwa sababu sasa hivi ukishasema habari ya utawala ni kama vile mimi niwe mfalme wa nyie au mimi niwe mwenyekiti wenu, si ndio? Au niwe kiongozi wenu, niwe mwenyekiti wa mtaa au niwe somebody rais. No, Mungu anasema kutawala hapa anamaanisha kutawala dunia na mazingira yetu na vitu vingine vyote unavyojua vilivyoko duniani kuacha wanadamu. Okay? So that's the first purpose ya Mungu kumuumba mwanadamu. Na hilo kusudi halijabadilika, bado lipo. Mambo tu yalienda hapo katikati, mwanadamu alipoanguka akakosa nguvu, ana assignment lakini hana uwezo wa kufanya, si ndio? Sawa sawa, na uingie darasani, assignment ni tarehe fulani, whether umesoma hujasoma, assignment inakuja. Uwezo ni wewe sasa, una uwezo huna. Kwa hiyo Adamu alipoteza uwezo wake wa kutawala, ikatokea vurugu vurugu vurumai, lakini finally Mungu anaturejeshea kupitia Yesu Kristo na tunaweza tena kutawala. Bwana asifiwe. Hapo ni somo refu, lakini kitu kingine, sehemu nyingine ni huduma ya upatanisho. Tumepewa huduma ya upatanisho. Kwenye Wakorintho anasema Mungu amepatanisha dunia na yeye mwenyewe na nafsi yake kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Sawa. Kwa hiyo alafu anasema ametupatia neno la upatanisho na huduma ya upatanisho. Bwana asifiwe. So kwa hiyo maana yake kwamba mtu mwanadamu, one of the assignment ni kutawala dunia kwa maana ya mazingira yako, kwa maana ya kila kitu. Sawa. Kwa hiyo mtu anapolima anatawala dunia. Sawa. Anapotengeneza mazingira, anapokuwa na familia, maana yake anaendelea kutawala dunia. Sababu kuna mchakato. Utatawalaje? Ukisoma mstari wa 28, Mungu anatoa condition jinsi ya kutawala. Anasema jinsi ya kutawala, anasema zaa, alafu ongezeka, alafu utaijaza nchi, alafu utaitisha. So there are four stages. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafuata hizo process hizo tatu, hizo nne, maana yake bado yuko kwenye mpango wa nini? Mpango wa Mungu. Mtu ambaye analima, akishalima cotton, anachukua ile cotton anaiprocess, akishai process inakuwa nguo wanadamu wanaweza kuvaa, bado yuko kwenye mpango wa nini? Wa Mungu, kusudi la Mungu la kustawisha mwanadamu. Sawa, lakini kusudi la La jumla. Kwa hiyo karibia shughuli zote za kiuchumi ni mpango wa Mungu wa kutawala hii dunia. You see? Tumekaa kwenye viti, lakini tunajua kwamba hii mbao imetokana na mti. Si ndio? Kwamba mbao imetokana na mti. Kuna mtu ambaye alifikiri akapata ile wazo, akaprocess hiyo mbao, hiyo mbao ikaja, baada ya kuja wakaitengeneza, akatengeneza, huyu mwingine akachukua chuma, wamechimba sijui wapi huko, wakaiprocess, alafu sisi tunaweza kukaa. Sio? Kwa hiyo whoever does anything here, aliyejenga, aliyefanyaje, aliyeweka tiles, aliyengeneza tiles, anatusaidia sisi kustawi wa mwanadamu. Kwa hiyo tuko kwenye kusudi kubwa la nini? Tuko kwenye kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Very very general purpose. Lakini pia mtu yote ambaye anafanya kazi ya huduma ya Mungu, kwa maana ya huduma ya Mungu ya uinjilisti, ya uchungaji, ya upadri, ya yoyote ile ya kuunganisha watu na Mungu wa kweli, huyo bado yuko kwenye huduma, yuko kwenye kusudi la jumla la nini? La Mungu. Tuko sawa? Kwa hiyo whoever is preaching, whoever is speaking about God, whoever is advancing the kingdom of God, bado yuko kwenye kusudi la Mungu. Sasa katika hayo makusudi ya jumla mawili, what is my position? Ndio swali ambalo tunataka tulijibu kwa hizo siku tatu. Bwana asifiwe. Tuko sawa eh? Kwa hizo siku tatu nataka tuchague kwa tuseme kaka samani, kaka nani? Kaka Thomas, hivi wewe sasa kwenye haya makusudi makubwa mawili ya jumla, wewe what is your specific purpose? The same as to each and every one of us. Hivi wewe Young Savior Msuya, wewe kusudi lako sasa la kuumbwa, sababu anasema, anamwambia Yeremia, nimekutakasa kwanza, nalikujua kabla ya kuumbwa tumboni kwa nani? Kwa mama yako. Alafu anasema nalikutakasa kabla ya kufanyaje? Kabla ya kuzaliwa. Sawa. Alafu anasema ili uwe nabii, not only nabii, nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. So maana yake ni kwamba sisi wote tunatakiwa tujue kwa hakika mimi nimezaliwa ili niwe nani na ni operate kwenye wigo gani. Kama ni mwalimu, hivi ni mwalimu wa primary au wa sekondari? Eh? Kama ni mwalimu wa primary, we must go that specific. Hapo imeanza kuwa ngumu eh? Huku mwanzo ilikuwa rahisi kidogo. Hapo imeanza kwamba I must know to the details. Yes, you should. Na bahati nzuri Mungu hajatuficha. Sawa? Lakini kweli it is very confusing. Yaani hata mimi mwenyewe ni yani sio kwamba nilikuwa ninajua kuanzia huko. Yaani mwenyewe nilikuwa kwenye process ya kujitafuta. Yaani nimejipata wala muda si mrefu sana inawezekana. Kwamba na at least na confidence ya kusema mimi ni, si ndio? Hiyo confidence takes time. Bwana asifiwe. Lakini pia inahitaji orientation. Kwa mfano, laiti ningejua at your age, nikiwa shuleni, nikiwa chuoni, nikiwa katika umri wenu, maana yake possibly ningekuwa nimeachieve zaidi kufikia lile kusudi. Laiti ningejua katika umri wale watoto wangu, si ndio? Laiti ningejua nikiwa mdogo zaidi, nikiwa niko primary school, unaona ingekuwaje? Kwa mfano ungejua kwamba wewe kuanzia primary kwamba wewe Mungu amekuita hapa duniani uwe mchungaji au uwe nabii au uwe mwalimu wa sekondari. How does it feel? So unajua kuna vitu usingefanya eh? Kuna vitu usingefanya na kuna vitu ungefanya kwa bidii, si ndio? Lakini sasa hivi ukiona watu wanacheza mpira sasa, sijui nikacheza mpira, sio kakuta hivyo, sio kakuta. Unaenda wapi vinabuma? Unaenda cha huko, sawa? Unafanya vyote vinavyojulikana. Unaanza kusoma science, ikifika form 2 umeacha, umesoma commerce umeacha, umefika form 4 umebadilisha, si ndio? Umefika umekuja chuo hapa chuoni yenyewe unaangalia course, mimi course kama hii, course hii nzuri, lakini ningesoma ile. Kuna wengine wameshafanya attempt ya kubadilisha, mmeshindwa, wengine mmeshafanikiwa. So you see life goes that. Unamaliza chuo hujui, unaanza kazi hujui, unafikisha miaka 40 hujui, miaka 50 hujui, mwingine anakuja kujua miaka 65 70 ndo anahisi kwamba hivi mimi sio nani kweli. Mbona mimi kama ni mchungaji vile? Au mbona mimi kama mimi ndio mbona kama mimi ningetakiwa niwe na nini jamaa? Mimi ningetakiwa niwe, yani mimi ningetakiwa niwe accountant. Hapo una PhD ya medicine. Sasa I was like okay, that's good. You see, so life ni kama vile imefichwa kidogo, lakini Biblia inasema ni fahari ya Mungu kuficha jambo, lakini ni fahari ya mfalme kufanyaje? Kulichunguza na kulipata. Bwana asifiwe. So this is the great opportunity ambayo tunayo hapa, ambayo yaani mtu wa chini kabisa ambaye atashindwa kufanikiwa kwenye, ukiwa attentive, mtu wa chini kabisa ambaye, yani tukimaliza hii seminar, mtu wa chini kabisa ninaamini atakuwa anajua asilimia kama 65 yanachotakiwa kufanya. Sawa? Yaani yule ambaye atashindwa kabisa kupata yani kinachoendelea, lakini yuko attentive, ameweka akili yake na moyo wake, ninaamini by the time tunamaliza siku ya tatu tutakuwa umepata asilimia kama 65. So most of us tutakuwa tumeshapata kwa hakika. Na kwa nini tunafanya hivyo? Huwa tunafanya utani na mke wangu kwa maana kuna watu ambao wanagundua kusudi lao, lakini kuna watu they have to mind themselves, yani sio kujitafuta. Unajua kujitafuta, sio unajitafuta, tafuteni nanyi mtaona, eh? Kuna mtu yani inabidi ajichimbue, yani yuko so far amechimbiwa huko chini kama madini, so it will take time. Labda hajawahi kufanya, hajawahi kujitafakari hata kidogo, hajawahi kujitambua wala kufanya mchakato. Kwa huyo ambaye ni wa kujitafuta, wa kujichimbua, wa kujimind, huyo itachukua, anaweza kawa na asilimia 60 hivi, 65 ya ile kusudi. Kwa hiyo maana yake atakuwa amekaribia sana kufahamu kusudi la maisha yake. Are you happy? So sasa hivi nafikiri nataka tuende kwenye mambo ya kimahususi zaidi, mambo ambayo ni very specific, ambayo tukiyafanya yatatupeleka karibu sana na kusudi letu, na bila shaka by Friday tutakuwa tumejipata wengi wetu. Amen. Amen. Sasa ukijipata, kwa mfano, ngoja nitoe kwanza disclaimer hapa. Ukijipata, kwa mfano umejipata wewe ni mhasibu, sio kachachue. Ah, chogeni, tunamaliza kwa ushakosea umeanza kwa mfano. If you find yourself that way. Kama umejikuta kwamba you are in a very wrong direction, yani don't worry. Hii experience unaipata itasaidia kwenye kile ambacho utakwenda kufanya. You will be a very good accountant kwenye hospital au kwenye health, wizara ya afya I mean. Si ndio? Sababu utakuwa uko so knowledgeable. You get me? Sawa? Sababu mara ya kwanza tulivyoongea, tulivyosoma kitabu cha Poor Dad Rich Dad, unatamani yani uache hata shule, mbona napoteza muda tu. Mimi kwa nini sianze tafuta maisha? So you shouldn't nothing, hamna kitu ambacho Biblia inasema, Mungu anasema, anasemaje? All things work together for those who are in Christ Jesus. Unaona eh? Utakuwa ukioa unaoa, unapata frequency. Mpaka anajua anachotaka kusema. Brother. Amen. Asante. Thank you. So, okay. Kwa hiyo twende kwenye specific. Sawa. Kuna mazoezi manne kama sio matano ya kugundua, ya kufikia mahali useme nimegundua kusudi la maisha yangu. Sawa. Zoezi la kwanza ni kuainisha ndoto zako, your dreams. Hapa tunaziita wild dreams, yani dreams kubwa, ndoto kubwa ambazo unaogopa hata kumwambia jirani yako. Yani unaogopa kumwambia roommate kwamba ese mimi bwana ndoto yangu ni kuwa, so kuna the wildest, yani zile ambazo unajiwazaga tu ukijicheki unasema yani mimi mbona mimi ni nani, mimi ni rubani. Sasa unafanya nini huku chuo cha afya? Wewe acha tu, mimi rubani. Sasa yani unajua yani it makes somehow it's like, si ndio? Au unasema mimi hamna, mimi ni rais wa nani? Yani ni rais kabisa. Yani mimi kuna dreams ambazo unazo, kuna vitu ambavyo unaviwaza kichwani kwako ambavyo unaogopa hujai hata kumwambia mtu labda. Au wachache uliowaambia walikucheka afu ukaacha. Si unaipata? So hili zoezi la kwanza. Kwa hiyo unaenda kuorodhesha ndoto zako, your dreams. Na bahati nzuri kundi lenu, ningekuwa naongea na wazee wa miaka 50 hapo sasa ni shughuli, sababu dreams zimesha, yani wanaona kama vile miaka 60 huko 70, lakini nyie bado you are still dreaming. Dreaming is good. Shida tu ukiishia kwenye kudream, you'll be sleeping kila siku. And dreaming is good, lakini usiishie kwenye kuota peke yake. Kwa hiyo tunaenda zoezi la kwanza ni kuorodhesha ndoto zako. Ndoto zako za maisha kwenye maeneo 9 ambayo tutakuonyesha. Eneo la kwanza, eneo la fedha. Kuna eneo la kiroho, yani hali yako ya kiroho, your status, your spiritual status, hali ya huduma, eneo la huduma, what do you want to achieve kwenye ministry. Eneo la familia, unataka kuwa na familia ya namna gani? Mume wa namna gani? Mke wa namna gani? Watoto wa aina gani? What's the dream family? Ndio? Kila mtu kuna kama dream fulani hivi, eh? Ndio maana movies zinapendwa sababu zinaonyesha kama dreams hivi. Yaani unaishi maisha ya ndoto ndoto. Hizo ndoto. What kind of family do you want? What kind of husband, wife, watoto wangapi, so on so forth. Eneo la kazi, unataka kufanya kazi gani? Ofisi yako i look like vipi? Yani ofisi uwe na status gani miaka, let's say, sababu ni dream, let's say 20 years to come, ili tuondoe factor ya muda, sababu dreams Dream haiwezi kuwa tena measured kwenye factor ya time. Lakini let's say from 20 years and above unatamani kuwa na kazi ya namna gani? Elimu. Elimu unatamani kuwa na elimu gani? Kwa hiyo kwa mfano unaweza kusema nataka kuwa mwanasheria, lakini leo unasoma masomo ya afya, si ndio? Lakini haijalishi miaka 20 jamani, unaweza ukamaliza ukaanza nyingine ukamaliza, sio? Hata course tatu. Mimi nakumbuka kwa jamaa tulikuwa tunasoma naye, he was so bright. Yeye mitihani alikuwa anaingiaga tu saa mitihani, anafanya mtihani, anakuja anapata B, A, hata wala hata somi, tunahangaika huko. Akafika mwaka wa tatu akadisco, afu akaenda akaanza kusoma engineering. Kutoka sheria akarudi engineering, afu amemaliza sasa hivi ni engineer fresh. So you see, yani life is, kwa hiyo unaweza ukaenda ukaenda ukarudi so miaka 20 you can do anything. Kwenye eneo la kazi hapo, kwenye eneo la elimu na maarifa, kiwango chako cha personal development, unataka ufahamu how valuable should your understanding be. Umeelewa? Tofauti ya elimu ni vyeti, sawa? Elimu ya kupata vyeti na academic qualifications, alafu maarifa ni vitu vya kujisomea mwenyewe na personal development, sawa? Eneo lingine afya, afya na mwili. How do you want to be look, unataka uonekanaje, appearance gani, fitness, you decide unataka uwe vipi, uwe na one pack na six packs na hizo nyinginezo, naamua. Haya, kijamii au uonekanaje, social status, si ndio? Ukiwa mtaani kwenu pale au mtaani nyumbani kwenu, unatamani uwe na social status ya namna gani? Kwa sasa hivi chukulia tu kule nyumbani kwenu, sawa eh? Ungetamani jamii kuchukulieje? Ni mama wa namna gani, baba wa namna gani, mtu mwenye familia, social status, your influence kwenye society, unatamani uweje, watu wakuchukulie huko, jamaa huyu mlevi tu, huyu jamaa hamna kitu, au wakuchukulie kwamba sio jamaa, ni mtu mwenye heshima kwenye jamii, anajipea, ana engage na jamii na society and so on and so forth. Kuna eneo la familia nishasema familia hapa, mahusiano yako na close family na extended family and so on and so forth. Alafu na binafsi, kibinafsi kuna zile ndoto zako, achievement, personal achievement ambazo unatamani uziachieve. Unataka kuwa mwanariadha wa mita 100, ushinde Olympic kwa mfano, that's a personal achievement. Unataka kuachieve kuandika vitabu 100 au vitabu 50, au unataka kuachieve kuwa speaker au you see, kuna hizo achievement ambazo ni ukizifikia hizo mwenyewe utajipima kwamba hapa nimefaulu. Unaipata? Kwa kuna maeneo hayo tisa. Alafu baada ya hapo kwenye hii fomu kuna maswali kadhaa hapo chini, maswali manne I mean, ambayo utayajibu. Nisikwambie sasa hivi, lakini utayajibu. Ambao ukiyajibu maswali yatakusaidia kutupeleka vizuri, tutaanza kuzoom. Umeona? Kwa hiyo tunaanza na ndoto. Mandoto ni yale mavitu makubwa. Dreams are dreams. Alright? Dreams are dreams. Yani dreams sio vision, sio maono. Usinionyeshe wewe ni msomi sana. Usiandike maono, ah? Usiandike malengo, andika ndoto. Ndoto ambazo we mwenyewe you question if kama zinaweza kutimia kweli au hazitatimia. Unanipata? Mambo makubwa ambayo umewahi kuyaota. Lakini pia kumbuka kama kuna watu wamewahi kutabiria, walikuwa wanasema huyu mtoto huyu atakuja kuwa, you see? Unakumbuka hizo eh? Katoto katakuja kuwa kana nani? Atakuja kuwa mbunge huyo. Those kind of stuffs. Au atakuja kuwa nani? Mwanasiasa, au atakuja kuwa profesa, mwalimu au hizo. Pia kumbuka watu walikuwa wanasemaje kuhusu wewe, kama kuna unabii umewahi kutoka kwa ajili yako, remember those. Alafu angalia kama je bado they are zina implication kwenye, yani je ziko moyoni mwako? Sio, umenipata? Yani mtu alisema you will be great, alafu hiyo greatness, je do you feel it? Do you feel that greatness ambayo amesema? Sasa kwa sababu tukishaanza ile zoezi itakuwa ngumu mimi kusimama tena hapa tukaongea meaningful discussion. Naomba nimalizie na mission, I mean vision, maono. Leo tutataka tufanye mambo yote. You see? Stuff. Na kila mtu atajaza form. Kwenye maono kuna mambo nane ambayo lazima uyafanyie consideration. Kuna mambo nane ambayo lazima uyafanyie consideration wakati unatengeneza maono au dira ya maisha yako au vision of your life. Sawa? Kwenye maono, kwenye yale maswali matatu pale chini utajaza vitu ambavyo tutajua what is your passion, sawa eh? What is your passion, vitu gani unapenda, vitu gani unachukia, vitu gani unataka kuvibadilisha, sawa, na vitu gani unavifanya kwa urahisi. Wakati unajaza maono, tukijaza hizo dreams, mimi nikisoma hiyo karatasi yangu yako na tukisoma sisi wawezeshaji, tunaweza kukuambia kwamba possibly your vision is supposed to be, umeelewa? Sasa tukishapata hiyo hayo mawanda, si ndio? Hayo maswali yalipokaa, Yatatupeleka kwenye uwanda fulani tu. Tutapata hapo watu wanataka kuwa wanajeshi wengine. Yaani kuna vitu tu utaona ambavyo viko so different from your friends. Ukipewa karatasi ya mwenzako ukasoma na ya kwako, you just be like, "Oh, jamaa anaota kuwa hivi. Unatokea wapi sasa?" Yaani it's so scary kwamba kuna mtu anaota hicho ambacho anakiota, afu wewe unaota something else. So baada ya hapo tunaanza sasa kuwa more specific, sawa? Tunaenda kwenye dira ya maisha au vision au maono ya maisha yako. Sasa kwenye maono kuna mambo 8 ya kuzingatia. Wakati unatengeneza maono ya maisha yako, lazima Mungu awe kwenye kiini cha maono yako. Huwezi kusema na mimi nataka kuwa jambazi mkubwa duniani. Oh my friend, hapo umeshaenda, you have gone astray. Sawa? Huwezi kusema nataka kuwa gaidi, niue watu yani mpaka yani watu wakija kupiga hesabu ya magaidi, mimi ndio ndo gaidi wa kwanza, nimemzidi Osama bin Laden. Sasa hayo maono hatuyataki huko ndani, kwa sababu tunataka kujenga ufalme wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo lazima Mungu awe katika kiini cha maono yako. Yaani hicho kitu ambacho unakisema kistawishe ufalme wa Mungu. Kinaweza ikawa ni social, yes, nisaidie jamii kwenye, si ndio? Jamii ya watu wasiojiweza, it is social, lakini kina advance the kingdom of God. Sawa? Kwa hiyo sikulimit kwamba lazima niwe mhubiri, no, hiyo sio malengo yetu. Au lazima niwe, lakini lazima ki advance the kingdom of God. Lazima ki advance interest za Mungu. Hapo lazima consider yale malengo makubwa mawili ya makusudi mawili ya jumla ya Mungu, sawa? Kwa mwanadamu. Alafu maono lazima yawe ni ya kwako binafsi. Huwezi ukasema maono ya darasa letu. Hapa hatuko kidarasa, yani tuko kibinafsi. Na ili kuthibitisha kwamba maono ni ya kwako binafsi, ni vizuri na tunashauri maono yako yaanze na neno I am dash dash dash, au mimi ni. Kwa mfano, maono yangu yanaanza na neno I am a teacher of the word of God. Sawa? Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kusema I am a pilot, I am a kingdom financier, I am teacher, I am who, I am somebody. Unasema hapo. Kwa hiyo ni vizuri kwa tayari unakuwa umesha ya own ya kwako. Alright, sio ya kwetu. Not we are, no, I am certain person. Okay, ya pili, ya tatu, maono yako lazima yawe makubwa sana. Yaani maono yasiyo ni maono kitu ambacho unaweza tu ukishamaliza chuo ukakaa tu miaka 2 ukawa umeachieve, au miaka 10 utakuwa umeshamaliza, alafu wewe mwenyewe tu kwa mshahara wako wa shilingi ngapi sijui utakuwa unalipwa, tuseme wa milioni 1.5, huo umeshamaliza, umetimiza maono yako. Yaani mimi maono yangu yalikuwa yani kwa kweli namshukuru Mungu kwa mshahara wangu wa milioni 1.5 nimeshatimiza maono ya maisha yangu yote. Hayo maono sio maono. Hiyo ni objective, just an objective. Kwa hiyo lazima yawe makubwa ambayo pasipo msaada wa, pasipo Mungu kuintervene akuletee resources extra, you cannot make it. Umepata? Yaani yawe makubwa to the extent kwamba it is only God ambaye anaweza kukusaidia kuyafanikisha. Sio your network, sio your akili zako, sio not anything else. Ingine, lazima maono yako yawe ni mzigo ndani yako, yawe burden. Yaani kwa mfano nitatesti vipi kwamba ni maono yako? Ukishaandika nitamwita tu rafiki yako afu nimwambie haya ndo maono ya rafiki yako. Akicheka najua hayo sio maono. Kwamba huyu jamaa anasema eti atakuwa nani? Huyu. Mbona hata tumuonage sasa yake? Si ndio? Lazima tu tumeshaanza kuona ile bado yanakukereketa, si ndio? Mpaka watu waseme yes, huyu jamaa kweli yes. Yaani ni kama tu ajuagi cha kufanya, lakini he has that burden. Sawa? Alafu ni lazima kiwe ni kitu maono ambayo hayabadiliki mpaka mwisho wa maisha yako. We don't expect to change our vision. Sababu vision ni picha ya mbele na ya mbali sana. Sawa? Kwa hiyo kusema mimi maono yangu, hata ukisema I'm an athlete, kwamba mimi labda ni mwanamichezo, yes, sawa, unaweza ukazeeka lakini bado ukabaki kwenye, si ndio? Yaani inatakiwa ni kitu ambacho kinaweza kikaendelea. Kwa hiyo lazima ukipime, lazima kiendelee mpaka mwisho wa maisha yako. Yaani you will be satisfied to do that thing hata ukiwa na miaka 78, miaka 100, miaka 120, bado you are passionate about it. Bado you can push. Bado kwa sasa hivi ukiangalia unasema yes, nikiwa na miaka 80 bado mimi nitakuwa ili nitakuwa nalikimbiza. Umepata? Lazima uweze kuyafupisha katika sentence fupi. Hiyo tunasaidiana hapo. Hiyo no problem. Lakini maono hayawezi kuwa Maono yako unamletea mtu foolscap, karatasi imejaa A4. Hayo ndio maono yangu. Hayo sio maono. Bado hujaelewa. Bado wewe mwenyewe hujajua unachotaka. Lazima iwe ni very short sentence. Two lines, three, imeconclude kila kitu unachokitaka, right? Alafu lakini yawe yanaakisi mustakabali wa mwisho wa maisha yako. Hii kama imefanana ile ya kufa, lakini kwenye mustakabali wa mwisho wa maisha yako ni kwamba yawe yanaweza, ukikaa ukipiga picha unaona kabisa this is my destiny, huku ndipo ninapotamani kufika na nikifika hapa nitakuwa niko satisfied. Alafu ile yaendelee mpaka kufa ni kwamba they are not changing, yani kwamba leo imetokea chuo uendelee na chuo utaendelea naye. Imetokea kwa mfano Paulo alikuwa akiwa gerezani anahubiri, anafundisha, sawa. Akiwa kwenye meli inataka kunani, inataka kupinduka, hapo ndo nzuri kabisa. Sasa ndo anafanya miujiza sasa. Hapa anawaambia ndugu zangu, msiogope, hakuna atakayekufa. Si? Akienda kwenye kisiwa, kisima, I mean, kisiwa kina nyoka, sijui nyoka anataka kung'ata, jamaa, the guy is so persistent. Akiwa Rumi the mission is the same, akiwa Korinto the mission is the same, akiwa amefungwa the same, akiwa ana hela the same, akiwa ana furaha the same, akiwa ana huzuni the same. So lazima maono ni kitu ambacho unaweza kukifanya kwenye mazingira yoyote, condition yoyote. Yani sio kwamba yani mimi nikipata milioni 800 mbona mimi nitafanya, yani nitahubiri injili. Ukipata usipopata hela, basi nitaanza nitaacha. Au not something you do for money. Umepata? Maono sio kazi kwamba mimi nataka niwe mbunge ili nini, ili niwe nipewe V8, nipewe mafuta. Hiyo sio maono. Alright? Sio umepata? Kama siasa ni maono yako, maana yake tutaona the way how you want to save the people. Sio umepata? Eh? Ni kile unachokitoa sio ambacho unakipokea. Vikija vya kupokea vinakuwa tu ni kwenye ule mchakato. Are we together? Alafu ya mwisho lazima yawe ya dharura. Pale tulisema kuna mzigo, lazima yawe ni burden. Burden, umejua burden, you are burdened. Kama mtu ukiwa stressed, unajua eh? Ukiwa stressed ile ndio burden, sawa? Au kama uelewe stress, kama tumbo likikukata ukiwa kwenye basi, that's the burden. Ile hali unayosikia yani hiyo ndo burden. Sasa maono yako lazima yawe yanakuweka kwenye hiyo situation. Alafu dharura ni kwamba you want to do them now. Inawezekana huna resources, si ndio? Labda unataka kusaidia maskini, lakini wewe mwenyewe mwanafunzi, wewe mwenyewe bumu huna, lakini you want to do it now. Ukitumia 20,000 unatoa hapo umeshaanza kamchakato, whether unakusanya rafiki zako, whether ni kwenye fellowship, whether ni wapi shule, yani umeanza to move forward hata kama resources hazitoshi. Hallelujah. Are we fine? Tuko sawa? Kuna swali kabla tujaenda kwenye nani activity, sababu baada ya hapa tunaenda kwenye kalamu na karatasi. Kuna swali labda unataka ungetamani kwenye hayo maeneo? Najua ni maeneo nimeconcentrate, lakini pia nyinyi ni wasomi, kwa hiyo naamini mnaweza kuconsume a lot of information.